Kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira hapa nchini, kikundi cha kina mama cha kata ya Saranga kimezindua mradi wa uchakataji taka na kuzifanya kuwa mbolea na kuuzia kwa wakulima ili kujipatia kipato. Akizindua mradi huo, diwani wa kata ya Saranga Edward Laiza amesema wakina mama hao watakuwa wakipita majumbani na kukusanya takataka ambazo zitachakatwa bila kuwa na kemikali ya aina yoyote, na kuwa uchakataji huo umelenga kumsaidia mkulima kuwa na mbolea ya asili. Nao baadhi ya viongozi wa kata hiyo pamoja na wananchi wamesema kupitia mradi huo watahakikisha wanatoa ushirikiano wa kikundi hicho, ukiwemo ule wa kupatikana kwa taka zilizopo majumbani ili kurahisisha kazi zao.
Sisi Saranga tumejiongeza sisi wenyewe, tumetengeneza fursa hii ya kuchakata takataka ziwe mbolea, na hawa wananchi wangu, hiki kikundi tumeshawafungulia akaunti, tumeshasajili kikundi, na sasa tunatakiwa sasa kuanza kuchakata hizi takataka, tunazipaki katika ujazo mbalimbali, alafu tunaziuza sasa katika bei ambayo ni nafuu sana, alafu watapata kipato na wataendesha maisha yao na wataondokana na umasikini.
Kwa namna moja au nyingine, kwa kweli nawasifu na naamini kabisa zoezi hili halitaishia hapa, itafika mbali, kwa sababu tunahitaji Dar es Salaam kuwa safi, na kata ya Saranga kupitia mama hawa wameshaanza zoezi hilo la kukusanya takataka kuwa fedha, ikiwa inamaanisha kwamba wanatengeneza mbolea, na sasa hivi wako katika mipango mkakati ya kufanya package katika viwango kilo tofauti tofauti za hiyo mbolea ambayo inatokana na takataka kwa ajili ya kupeleka kwenye masoko.
Tumejaribu kuwaempower wanakikundi kwa kuchukua takataka nyumbani, badala ya kuwalipa watu waje kuzoa takataka. Sasa hawa watakuja kuzichukua takataka kwa bei ya chini na kuja kuzigeuza kuwa mbolea. Kwanza watapata ajira na tutakuwa na kundi kubwa, kwa hiyo tutapunguza wale utegemezi kwa wananchi wetu.
Mimi binafsi yangu nimefurahi ukizingatia kwenye mtaa wetu wa Stopover, asilimia kubwa, karibu 10% ya wakazi wote tunategemea kilimo cha mabondeni. Kwa hiyo hii itakuwa fursa pia kwenye mtaa wangu kuweza kutumia mbolea hii kwa ajili ya kilimo. Kama mnavyoona kwenye mabonde watu wanalima, wakina mama wanalima, wajasiriamali wanalima, hata mimi pia nalima. Kwa hiyo ni fursa mojawapo na mimi kutumia hii mbolea.